Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislamu, katika darsa iliyopita usiku wa 13 wa mwezi wa Ramadhani, leo tunaingia usiku wa 14 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asema yusalli thamania rak'atin, utasali rakaa 8 katika usiku wa 14 katika mwezi wa Ramadhani. Yaqra'u fi kulli rak'atin bi ummi alquran, katika kila rakaa moja utasoma alhamdu mara moja, wa idha jaa nasrullahi wal fath sab'a marrat. Hii imejirudia pale, idha jaa utasoma mara saba. Kwa katika rakaa 8 kila rakaa moja utasoma alhamdu mara moja na utasoma idha jaa nasrullahi wal fath mara saba. Kisha wa qul huwallahu ahad sab'a marrat, pia utasoma tena qul huwallahu ahad mara saba. Wa yaqra'u hadha ad-du'a ba'da salam, ukishatoa salamu pale utasoma dua hii, Allahumma la tu'akhidhni fihi bil atharat wa aqilni fihi min al khataya wal hafawati wala taj'alni gharadan lil balaya wal afati bi'izzika ya izzal muslimin. Hii dua ukiisoma mara moja tu, basi kama una mabalaa, kama una maradhi, kama una matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuponesha matatizo yako na maradhi yako. Kwa usiku wa 14 katika mwezi wa Ramadhani, isome dua hii na swali swala hii. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kheri na mabalaa yote yataondoka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika usiku wa 15 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.